SIWEMA, oh SIWEMA mama, SIWEMA.
Habari zenu?
Salama shemeji.
Marahaba.
Mume wangu, karibu.
Asante mke wangu. Ah.
Mume wangu, pole.
Asante mke wangu.
Kazi inaendaje?
Ah, sasa kazi namshukuru Mungu leo. Leo kidogo Mungu amenikunia nazi mke wangu. Bas, naomba ukaniletee maji ya kunywa, sawa? Alafu pia usahau kitu.
Sawa.
Ah. Kuna kuoa na kuoa. Sasa mimi nimeoa. Ah, Shem vipi?
Safi tu shem.
Uzima upo?
Uzima upo lakini kidogo sana.
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu huko. Ila ndo nimerudi muda sahihi.
Si tupo hapa toka mapema tunakusubiri tu wewe.
Ah. Ah, basi hamna noma, ngoja basi rafiki yako alete kiti hapo. Nisiwatenge.
Sawa.
Ah, mke wangu huyo.
Karibu kiti.
Asante. Asante sana mke wangu. Ah, kaa tu, hamna shida.
Shemeji. Yaani nimekuja hapa wewe kama shemeji yangu.
Ndio.
Mume wangu mimi simuelewi. Sasa naona wewe kama mwanaume mwenzake unaweza ukaenda kuongea naye, maana nyumbani pale vitu vyake anavyofanya yani mimi sivielewi kabisa. Yeye ni mtu wa kuimba nyimbo, kurekodi nyimbo ndo kitu anachopenda. Sasa mimi juzi nimekuja na hela zangu nimeweka ndani. Nimeweka hela ndani pale, kaja kazichukua. Amezichukua hela kaenda kurekodi nyimbo. Sasa aya, ndani hatuna chakula. Sisi tutakula nini? Tutakula hizo nyimbo zake. Naomba kama shemeji yangu uende ukaongee naye tu.
Chambi amefika mbali. Ah. Sasa Chambi na mziki wapi na wapi?
Yaani wewe acha tu shemeji, yaani mimi hata sielewi.
Ila naomba nikuahidi kwamba hili swala ngoja mimi nilivalie njuga. Mimi kama mwenzake. Ila Chambi ameshinda tabia. Sasa
Ndio shemeji.
kwa sasa hivi ulivyotoka nyumbani umemwacha nyumbani?
Hapana, hayupo.
Okay. Sasa basi nitajaribu kuseti ratiba zangu za kesho. Nitatafuta muda nimtafute. Niongee naye. Kwa hilo wewe ondoa shaka. Mimi najua mimi Chambi nimesoma naye. Lazima atanisikiliza. Wewe kuwa tu free, mimi ushaniambia, nakuhakikishia hili swala limeisha. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana shemeji.
Ah, usiwaze shemeji yangu.
Ah, poa.
Sasa mke wangu, vipi chakula ipo ndani?
Kipo mume wangu.
Ah, sasa mke wangu, nyinyi mmeshakula?
Ndio.
Ah, sasa hebu nifanye basi mpango nile, nina njaa. Toka asubuhi mpaka sasa hivi.
Sawa.
Vijana wangu karibuni sana. Hichi ndicho chumba ambacho mtaishi hapa, lakini muhakikishe kila mwezi mnaniletea pesa yangu, tusije tukasumbuana.
Sawa mama. Sawa, usijali, kwa hilo halina shida.
Haya, karibuni sana.
Asante. Aya. Omi, vipi?
Mamtu, katika mahali ulipozingua, katika mahali ulipozingua ni kunileta mimi bisho katika maeneo kama haya. Eh? Hivi kwanza umenichukuliaje? Umenichukulia mimi mwepesi? Eh? Umenichukulia mimi unaniweza? Eh? Au umenichukulia mimi nashangaa kabisa yaani siwezi kukuelewa, najaribu kukufikiria lakini sikuelewi.
Omi.
Yaani unanileta mimi katika sehemu kama hizi hizi. Kwanza mimi nishachafuka mimi.
Jamani, Omi, wewe nikufanye kipi ujue kwamba nakupenda?
Shida sio kunipenda. Shida ni kunileta katika masehemu kama haya. Kwanza huyu mama mwenye nyumba inaonyesha kama ni mchawi huyu. Huyu kama sio mchawi ni bahati huyu.
Omi, hem, subiri tuingie ndani.
Shida sio kuingia ndani. Shida ni sehemu kama haina umeme, mimi nitajipostije sasa? Eh?
Omi.
Mashabiki zangu utaambia nini?
Omi, subiri kwanza tuingie ndani, alafu hayo tutaongea baadaye.
Kwani unavyoweza? Lakini hapana. Msogea bwana hapo. Unaona unanichoresha tu hapa nje. Hivi unano nusu wewe? Mlango sio amewekewa chuma haya. Nishazoea zangu kubonyeza mlango na remote mimi. Asubuhi mlango alifungia mshiko. Sasa zangu kubonyeza mlango na remote mimi.
Omi, mbona ukai?
Nachoka. Nachoka. Sasa nikaaje hapa? Hapa ni sehemu mimi nakaaje hapa? Hebu niambie na hapa nakaaje? Eh? Hapa mimi sehemu kukaa kweli mimi? Mimi wewe umesema kukaa sehemu kama hii, kazi yangu hii. Hii. Haya unaniambia mimi nilale sawa? Hapa nilale. Mimi nilaze hizi nyama zangu hapa. Kesho asubuhi nikute kama kenge huko mgongoni. Kuna mabakabaka. Eh? Hii sehemu kama hii tena hapa ukosi mdudu, ukosi ndege hapa ukosi. Yaani hata ukiniambia nifanye pension, ukiniambia nifanye sasa hivi, sikosi huku. Tena sio huyu. Hapo ukosi, mimi siwezi lala kabisa sehemu kama hii, siwezi. Labda wewe ndio uwe mto wangu. Uanze kukaa hapo mimi nilale juu.
Omi jamani, mambo si taratibu, tutanunua godoro.
Taratibu hizo ungezianza tokea ukiwa mjini. Ili ukishanileta huku uhakikishe kuna godoro. Shida sio taratibu, shida ni utanilazaje mimi? Au unanichukulia mimi unaniweza, unanichukulia mimi mwepesi. Sio toka muda nakwambia sio unaniweza na hadi niambia sasa umeme uko wapi mimi hapa ni simu yangu ikisha chaja mimi nitachajia wapi? Eh? Hapa sehemu kama hii ya nini hii? Hii si bomu ile anashangaa tumewekewa hata nanilio huko. Haki ya Mungu mwanamke ni kiboko, yaani nimekushindwa kabisa mimi jamani. Si wenzangu wanasema kuoa ni faida, ila mimi nimeona ni hasara. Yaani wewe sijui nilikuokotea wapi hata. Zile hela zangu zote nilizotoa kwako. Ningeenda hata kunywa pombe mimi ningekuwa hata naendelea maisha, ningekuwa hata na kitambi kangu. Eh? Kukuleta mimi yaani wewe hela zangu mimi nakupa, unaenda kufanya kazi. Wewe bado unakuja unanileta mimi sehemu kama hii. Kweli? Kweli mambo kweli.
Omi, mambo ni taratibu.
Si nimeshaichoka taratibu wako. Mimi kitu nataka ni godoro niweze kulala. Full stop.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano.
Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms, tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.
Yaani hapa kijijini hapaeleweki. Manyumba yako mbalimbali mimi. Chazo ya zangu Dar es Salaam. Nikipita hivi nakutana na ghorofa. Nikipita hivi sasa hapa nakutana na nini au nakutana na hii manyasi tu. Hii nyumba ikipigwa moto mimi nikalia kama pale nyumba ya matofali imewekewa matakataka, sio imewekewa manini juu mimi. Lakini hayo yote aliyataka huyu mwanamke. Nilimwambia habari za kuchanganya biashara na vikoba havifai. Sasa unaona leo mimi nakuja kuteseka na mashombo ya samaki. Nachukia mimi, yani huyu ndo huyu vikoba. Mamtu. Huyu nione mimi nimekaa hapo namtumulia mavumbi.
Jamani. Utoke hapo sasa.
Nitoke niende wapi sasa? Mimi nikakae wapi sasa kama unasema nitoke hapa?
Haya basi kaa kumtimulia mavumbi.
Hiyo nyumba ya udongo. Bado unatoa udongo. Unataka nyumba ibomonyoke? Wewe mimi nimeshakuona. Shida yako ni ulie hapo ndani. Ndio nimeshakuona sasa. Una kingine. Shida yako niingie utoe udongo wote hapo, mimi niangukiwe nife. Mimi nimewashauri vijana wenzangu, msikimbilie kuoa, ni matatizo. Choka mimi. Na mimi omi nachoka kabisa. Mimi naongea hapa nashikwa na kichomi. Hii yote sababu yako. Mimi nalala kwenye hao manguruguru hapo ndani. Mimi naumwa kila mahali.
Unaumwa hujaoga?
Sijaoga nini? Shida sio kuoga, hata hapo ndani wanachangia. Ya yote nikwambia biashara kudusi.
Hebu sikia nikwambie. Ngoja nikutafutie maji uoge.
Fanya sasa, kanitafutie maji haraka sasa hivi.
Nikutafutie maji hata kisimani.
Wewe fanya kazi nzuri, nenda kule kwa ile wale mamama kule wanaofanya fanya vile, ongea na watu upate kisima. Mimi kwanza na kaa na unatupia mimi fagio. Una akili wewe? Haraka.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu SIWEMA,
Abe mume wangu.
uko wapi?
Uko huku nyuma namalizia kufua.
Fanya basi chapu uje.
Haya mume wangu, pole.
Asante.
Kwa tu kiroba ukakae pale nyuma. Samahani lakini.
Sawa, ila usichelewe, fanya basi chapu.
Hii dunia ni ndogo, siwema, unakokwenda sio mbali, wala usijelalama, siwema, maji moto sio chai. Umechanganywa na pesa dunia, mbele ya amani ukapanda vita. Natamani liwe game la nyoka, usiku na mchana usingizi sina. Siwema, oh siwema mama.
Vipi mume wangu?
Safi.
Unapenda kofia?
Sio mke wangu, jua kali.
Oh. Mume wangu, nakusubiria wewe hapa. Wenyewe tokea jana hatujapata kitu. Kwa nilikuwa nakusubiria.
Mke wangu, katika siku mbaya kazini, hii siku ya leo ni mbaya mbaya mbaya, sijapata ona. Huwezi amini mke wangu, hapa nimeondoka ile saa 11 alfajiri kwa mategemeo kwamba nitawahi nipate kupata samaki ili mbali tuweze kujikizi mahitaji ya mboga, niende nikauze tupate na hela kuendesha vitu vingine. Lakini mke wangu, hali ni ngumu, hali ya leo ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, mpaka nafikia hatua mke wangu najilaumu kwamba kwa nini nimekuoa. Unajua kwa nini? Yaani naona kama nimekuchukua mtoto wa watu kwenu nimekuleta huku, yani kama vile nimekuleta kwenye kambi ya mateso.
Oh, usiseme hivyo bwana mume wangu. Sasa tunafanyaje?
Mimi mke wangu mpaka sasa hivi sielewi hapa. Alafu chikisha nina njaa hatari, yani nina njaa.
Sasa nimepata wazo. Bora tuende kwa Mangi, niende kwa Mangi pale nikakope mchele. Uje tupike. Hivyo hivyo tule.
Ni jambo zuri mke wangu, lakini sasa wewe si unajua Mangi anatudai sana.
Nitajaribu kuongea naye.
Unaika atakubali kweli?
Takubali.
Basi kama atakubali itakuwa ni jambo zuri, lakini nikuahidi kwamba kama akikubali, mimi siku ya leo sitakubali ishi sijapata hela. Nitahakikisha nafanya juu chini nipate hela yake nimrudishie tu, kwa sababu
Sawa mume wangu. Ndio maana nakupenda.
kweli hata mimi nafurahi sana niko na mwanamke shujaa.
Kweli.
Yaani unajua leo, yaani hii siku ya leo naweza nikasema ndio umekuwa Mungu kwangu,
Kwani?
kwa sababu hii siku ya leo dereva wa gari umekuwa wewe.
Sijali mume wangu. Tumekubaliana tutapendana kwenye shida na raha.
Yaani unajua kuna wakati nafika tena najiona kama mimi yani ni wa kipekee yangu sana kwenye huu ulimwengu,
Kwani?
kwa sababu mimi naona yule mwanamke ambaye kila mwanaume anamuota, mimi naona ninaye.
Usijali.
Nakupenda sana. Yaani sitamani ije itokee siku uje labda uondoke katika maisha yangu.
Siwezi ondoka mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Basi fanya basi mpango na nini wa kwenda huko kwa Mangi, sawa?
Sawa.
Usichelewe maana unajua tena
Usijali.
nakupenda.
Nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Sawa mume wangu.
Basi fanya basi.
Sawa.
Karibu Kilimo Vegetable Farm.
Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.